Yo bana, hizi hapa ni ngoma 10 ambazo zimefanya vizuri kinoma mwaka 2024 kupitia majukwaa mbalimbali ya muziki, yani nakimaanisha YouTube, Spotify, Boomplay, Audiomack na kwingineko ambako muziki umekuwa ukisikika. So bana, ngoma ambazo zimeweza kusikika sana na kupendwa na watu wengi mwaka 2024. Tuzie nafasi ya mwisho then nitakuja mpaka nafasi ya kwanza. 17 ya kwake Mbosso, ngoma inaitwa Kunguru ambayo ina milioni 13 streams. Lakini 16 Mbosso akiwa inaitwa Over yenye wasikilizaji milioni 14. 15 ni ya kwake Joel Lwaga inaitwa Olodumare yenye milioni 14 wasikilizaji. 14 ni Sensema ya kwake Rayvanny akiwa na Harmonize. Lakini 13 ni Mazoea ya kwake Harmonize akiwa na Darasa yenye milioni 21. 12 ya kwake Dayo akiwa na Rayvanny ya milioni 22 streams. Lakini 11 ni ya kwake Zuchu akiwa na Dad Bana Police anaitwa yenye wasikilizaji milioni 23. Lakini nafasi ya 10 ni ya kwake Jux akiwa inaitwa Nisiulizwe yenye milioni 27. Nafasi ya tisa ni ya kwake Marioo kutoka Bar Nation inaitwa Kuna Matata ya kwake Marioo ikiwa na milioni 28. Lakini nafasi ya nane ya kwake Juma Jux akiwa na Diamond Platnumz inaitwa Ololufemi yenye wasikilizaji milioni 29. Lakini nafasi ya saba kutokea Konde Gang ya kwake Ibra ikiwa na milioni 29 akiwa na Harmonize. Nafasi ya sita imeanguka moja kwa moja mpaka kwa Genius akiwa na Genius Genie akiwa na Jay Melody inaitwa Far Away yenye milioni 30. Bana ya tano moja kwa moja akiwa ni ya Zuchu akiwa na D Voice yenye milioni 30 pia. Lakini nafasi ya nne ya kwake Jay Melody ikiwa na milioni 31 ambayo inapatikana kwenye album ya kwake Jay inaitwa Therapy imeweza kuanguka mwaka 2024. Lakini pia ya kwake Nandy inaitwa Da yenye milioni 32 wasikilizaji. Lakini nafasi ya pili ni moja kwa moja kwake Diamond Platnumz, ngoma inaitwa Komasava Remix ambayo imeweza kusikika moja kwa moja kwenye milioni 56 ikiwa ni watazamaji wote ambao wameweza kusikika zaidi kwa mwaka 2024. Komasava ni moja ya ngoma ambayo imeweza kupenya sana kwenye ile ule mwanya wa kimataifa kwa sababu kulikuwa kuna collaboration kama ya Khalil Harrison bana Chile Nkosi na moja kwa moja kutoka Marekani alikuwa anapatikana Jason Derulo. Aswai imeweza kugusa milioni 56. Moja ya ngoma ambayo imeweza kufanya vizuri sana kwa upande wa Diamond Platnumz kwa mwaka 2024. Na this time around ameagiza kwamba 25 basi kuna ngoma nyingine ambayo inaenda kuanguka, so hope itakuwa poa sana na itakuwa bomba kushinda hata hii hapa. Nafasi ya kwanza imeanguka tena kwa Diamond akiwa na Mr Blue, lakini akiwa na Jay Melody bana, ngoma inaitwa Mapozi ina milioni 68 katika mtandao wa YouTube. That's why inaonyesha kwenye hii chart ukipita kwa haraka haraka Diamond ameweza kuhusika kwenye ngoma kama, of course, ya kwanza ni Mapozi, ya pili Komasava, ya tatu hapa naiona Ololufemi na ya nne naiona, of course ameingiza ngoma nne katika hizi chart ambazo ngoma zimeweza kusikika mwaka 2024, aidha ni collaboration au single ambayo ameweza kuingia mwenyewe. Na kwenye upande wa single naiona Mapozi ndio ambayo ilikuwa ya kwake na Komasava. Of course imeweza kushika chati za juu kabisa kwenye ngoma ambazo zimeweza kusikika kinoma kwa mwaka 2024. Angusha komenti yako, ngoma gani ambayo ilistahili kuingia kwenye hii chati lakini haijakuwepo kabisa, na tuone ngoma gani ambayo inaweza kupenya moja kwa moja kwenye hizi chati za 2024 yani 2024 kuamkia mwaka 2025. So bana, endelea kusikiliza na kufuatilia burudani kwa sababu kuna taarifa nyingi sana ambazo zimekuwa zikipenetrate na kuelevate kwenye game kadri muda na time inavyokuwa inasogea. Mimi naitwa Chris JR all the way kutoka Chris Media 24 na Chris Media 25. Eh bana, tuweze tuka subscribe na notification kwenye simu yako ili wa kwanza kuzipata update ambazo zimechukua headline kinoma noma. Let's go.